Spika, kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza katika hoja iliyotolewa na Mheshimiwa mbunge Kigua kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia wananchi wetu ambao tunawakilisha humu bungeni. Mheshimiwa Spika, nikupongeze pia wewe kwa kukubali kutusikiliza. Mheshimiwa Spika, tunaotoka kijijini leo bei ya dizeli ambao kwenye majimbo yetu wengi tunatumia mafuta ya vidumu, leo tunauziwa mafuta shilingi 5,000. Hii ni hali mbaya sana Mheshimiwa Spika, na ndio maana busara yako imeona namna nzuri ya kuweza kutusikiliza. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati. Nilikuwa nataka kuomba serikali itueleze tu ukweli kwamba mafuta haya ambayo yamepanda bei juzi ni mafuta yamenunuliwa mwezi wa pili. Sasa yamepanda yakiwa kwenye meli. Pamoja na kwamba bei zina reflect Ulaya, lakini yakiwa tayari yameshanunuliwa kwenye meli, bei imeongezeka. Sasa lazima serikali ione namna. Na wafanyabiashara, mimi ni mmoja wapo Mheshimiwa Spika, sisi tunacheza na namba tu. Ukilegea kwenye namba sisi tunapita hapo hapo. Kwa hiyo ni vizuri lazima serikali ione namna. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ulikuwa humu bunge lililopita. Iliwahi kushuka bei ya korosho hapa. Serikali ilipeleka jeshi kwenda kurescue ile situation ya korosho. Na baada ya hapo mpaka leo hakuna mtu anachezea bei ya korosho, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna tahadhari, tukileta mchezo serikali itaingia kwenda kuchukua hii biashara. Kwa hiyo niombe serikali kwenye hili, hakuna namna. Na Mheshimiwa Spika, yani kazi ya serikali ni lazima kutuangalia sisi wananchi wake. Kama hali inatokea ya dharura, kwa nini serikali isiwe na dharura? Tuna dola kwenye benki, kwenye BOT, tuna dola. Kwa nini hili jukumu kwa kama linakuwa ni la kibiashara, kwa nini serikali isichukue muda yani isichukue dharura ya yenyewe kuagiza mafuta, angalau ikakubali kula hasara hata kwa kitu kidogo. Lakini kama hamna, Mheshimiwa Spika, tuone namna kabisa kama bunge, hii hali sio nzuri, na bado mafuta mwezi ujao yatapanda tena kwa shilingi 3,000 karibia na 800. Mheshimiwa Spika, hili swala halikubaliki. Sisi wabunge tuone namna, kama kuna kodi tuliziweka kwenye kodi hizi za mafuta, kuna vitu tuliweka, tuone namna ya kuondoa hizo kwa dharura hii ya miezi mitatu, ili mafuta yarudi kuwa chini na wananchi waweze kufaidi serikali yao. Na nipongeze pia serikali. Nimeona hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri mliokaa jana. Hii ndiyo serikali ambayo tunaitaka, sio mkae kimya. Sisi tulalamike na serikali lalamike, hapana. Tokeni na jibu. Nimeona mmesema tuwape muda. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunasema tunakubaliana na hilo, lakini sasa mtoke na kitu ambacho hata kama ni dharura bunge tukae tena kutengua hata kitu chochote kwenye bajeti ili tuone namna ya kuweza kupunguza bei. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakubalika kukopa kimataifa na tunakopa. Tukopeni tufidie hizi gharama ili mafuta yaweze kushuka. Hakuna Mtanzania ataweza kuafford mafuta. Alafu hili waheshimiwa wabunge, hata sisi wenyewe linatupiga kwa sababu tunalipa mileage za kwenda vijijini. Leo mimi mileage yangu ya kwenda Geita inaishia Shinyanga. Sasa Mheshimiwa Spika, kutoka Shinyanga kwenda kule na kurudi, ninarudije? Na mimi ni mbunge, bado kuna watu wa chini. Mheshimiwa Spika, mimi ni msafirishaji. Yaani kwa sababu tu wa Tanzania tuna nidhamu ya kuiheshimu serikali na kuwapa muda. Hebu jiulize, msafirishaji aliyekuwa anapeleka abiria kwa shilingi 30,000 leo Mwanza, leo na mafuta yamefika shilingi 3,400, bado nauli 30,000. Hili haliwezekani Mheshimiwa Spika. Lazima sisi kama bunge tukubaliane, tuishauri serikali na serikali ije na kauli nzuri. Hatua mlioianza ni nzuri, hatutaki tena kusikia tunalalamika. Mkae mtoke na kauli moja ili wananchi waweze kufaidi na serikali yao ya awamu ya sita. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.